Kabla hajavuka mtu akatoka na mamba. Sisema sitaki baby, huyo nani? Sisema sitaki mtoto kali, huyo vipi? Nachekesha.
Dakika chache zilizopita ilikuwa tukimkabidhi mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango Daktari Ashura Abdul Katunzi makombe tuliyoshinda katika mashindano yaliyofanyika jijini Tanga. Kama ilivyokuwa ada, wakati tunaondoka kwenda mashindanoni, mkurugenzi mkuu Daktari Ashura Abdul Katunzi alituasa twende katika mashindano ya SHIMMUTA kwenda kushindana na sio kwenda kushiriki. Tukatunze nidhamu ya taasisi tukiamini mashindano yale tuko kazini. Kwa hiyo tukishindwa kuonyesha nidhamu, maana yake ni kwamba tumeizalilisha taasisi na tutakuwa tujafanya jukumu letu la msingi. Na sisi kama wanamichezo tulikwenda jijini Tanga tukiwa na jukumu moja la kuweza kushiriki michezo ya SHIMMUTA kwa kuweka nidhamu mbele na kujenga mahusiano baina ya taasisi yetu na taasisi zingine. Hali kadhalika michezo ile ilikuwa ni michezo yenye washiriki wengi, washiriki karibu takriban taasisi 92. Na sisi tulishiriki michezo ya netiboli, mpira wa pete, yani mpira huo wa pete, volleyball, mpira wa miguu, mashindano ya kuvuta kamba, riadha na kadhalika. Lakini kwa bahati nzuri na jitihada kubwa, katika washiriki 92 timu zetu karibu zote zote zilifika nafasi ya 16 bora kutoka kwenye makundi, na timu ya draft ikafika fainali, wanaume ikafika fainali, na timu ya draft ikapata ushindi wa kwanza, na timu ya kuvuta kamba kwa mwaka wa pili, mwaka jana tuliingia fainali tukakutana na TPA wakawa washindi, na mwaka huu tena katika timu 92 tukafika fainali tukashindana tena na TPA wale wale wakawa washindi wa kwanza, tukawa washindi wa pili. Kwa tukio tulikuwa tunafanya hapa ni kutoa shukrani kwa mkurugenzi mkuu. Kama unavyofahamu michezo ni gharama, shirika limeweka fedha ambazo zingeweza kutumika katika kuhakikisha ya kwamba zinafanya ukaguzi wa bidhaa, kuangalia bidhaa gani ni bora sokoni ili wananchi wapate kifaa kilichokuwa bora. Lakini katika pesa hizo ndogo mkurugenzi mkuu alitenga baadhi ya fedha tukashiriki michezo, na sisi lazima tumletee shukrani zetu, tumpe taarifa fupi ushiriki wetu na mafanikio yetu. Kwa kikubwa tumekuja kukabidhi makombe na tuzo, na timu yetu ni timu ambayo ilikuwa na nidhamu. Baadhi ya timu ziliondolewa mashindanoni kwa kuweka udanganyifu wa wachezaji ambao sio watumishi. Sisi hatukupata majeraha makubwa, majeraha ya kimichezo, lakini vile vile hatukupata changamoto yote ya kinidhamu. Kwa hiyo tunajisikia faraja, tumeenda salama, nidhamu hali ya juu na tumeshiriki vizuri. Na mkurugenzi mkuu ametoa leo kwamba muda ni sasa, tumepata fursa tutumie vizuri, huwezi jua siku za usoni. Kwa hiyo tuendelee kuwakilisha taasisi vizuri ili tuweze katika mashindano mengine kuweza kushinda zaidi ya makombe haya tuliokuwa nayo.